Kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi iliniteua kuwa mgombea wa kura za maoni kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Madaba ambalo nimelitumia kwa miaka 10. Nilipata fursa ya kushirikiana na wenzangu ambao tulikwenda kwa wananchi, kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuomba ridhaa, kuomba kupata maoni yao kuhusu kama niendelee au vipi. Nimefurahi kuona kwamba wametoa maoni yao na sikufanikiwa kupata kura nyingi kupita aliyenitangulia. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani hii ni fursa sasa ya kuangalia mazingira mengine ya kuendelea kukitumikia chama chetu na kulitumikia taifa letu. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana wananchi wa Madaba ambao tumefanya nao kazi vizuri sana kwa miaka 10 chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na sasa ninaamini yoyote kati yetu ambaye atapata fursa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu na baadaye kushinda kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi ataendelea kufanya kazi vizuri. Mimi nimefurahi sana, nimepata fursa ya kushiriki katika uongozi wa chama chetu na jimbo letu la Madaba. Tumefanya kazi vizuri na nimefurahi kuona wanachama na wananchi wamechukua maamuzi mazuri pia. Sisi Chama cha Mapinduzi huwa tunaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo yote ambayo yanafanyika kwenye maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo kwenye majimbo yanaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi tayari ipo. Yote ambaye atashinda atateuliwa na chama chetu cha Mapinduzi kwenda kugombea kwenye uchaguzi mkuu, atakabidhiwa ilani na yeye ataisimamia hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaamini hakuna kitakachoharibika. Kazi ni nzuri. Chama cha Mapinduzi kipo imara.
Mheshimiwa, pamoja na mambo mengine, bado umeonekana kuwa ni mtu mwenye furaha, lakini pia ni inajitokeza mara kadhaa kwamba waliopoteza nafasi labda za kuaminiwa na wanachama au wananchi wachache sana kujitokeza kuja kusaini ile fomu. Wewe kwako umekuja kwa shangwe na kwenda kusaini, labda ni kitu gani kimekusukuma mpaka ukaamua kuja kufanya?
Mimi nimefurahi kwa sababu nilifanya kazi kwa moyo wote. Nilijitoa kwa moyo wote. Nilifanya kazi kubwa sana. Na inapotokea kwamba kazi hii watu wameridhika kwamba tumefanya kutosha, inanipa na mimi faraja kwa sababu napata pia fursa ya kukitumikia chama changu cha Mapinduzi kwa njia zingine, kwa sababu njia zipo nyingi na fursa zipo nyingi sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wote ambao tulishiriki kwenye kura za maoni kupokea kwanza maoni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu maoni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameona kwamba wapo ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi ndani ya chama chetu, lakini yote ndani ya chama chetu akifanya vizuri kimefanya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nimepokea kwa furaha, seriously nimefurahi sana kwamba nimepata nafasi ya kuonyesha nia. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamepima nia zetu, wametupima na wamepata maoni mbalimbali, wameona wapo ambao wanafaa zaidi, na mimi nimefurahi kwa sababu inatupa fursa ya kutumikia chama chetu kwa njia zingine ambazo nazo zinatuhitaji kama Watanzania.